Naam, bwana, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea kuhusiana na kapo ya JUX na Priscy, na watu wengi sana naona kwamba sasa hivi watu wadada wa Kinigeria wameanza kuwa interested sana na wavulana kutoka Tanzania. Sasa tunafahamu kwamba kuna zile picha ambazo zilikuwa zinasambaa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Priscy akiwa yupo na jamaa fulani hivi. Yule bwana ni shosti yake, ni rafiki yake wa karibu, na yule jamaa naye pia sasa hivi Priscy ameamua kuanzisha kampeni ya kumtafutia yule mchizi mtu au mtu kwenye mahusiano, anatafuta mwenza au vipi bwana, kwamba Priscy bwana anamtafutia anataka kuanzisha mahusiano kati ya yule rafiki yake apate mtu huku Tanzania. So hicho ndio kitu ambacho Priscy amekiannounce kupitia mtandao wake wa Instagram kwenye comment section baada ya yule jamaa kuweka video akiwa na support wimbo wa Ololufemi wa JUX. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba JUX pia ametoa support, ametoa shukrani kwa mara ya kwanza kabisa. Tunaweza kusema kwamba wazi wazi kwamba JUX bwana ameamua kushukuru, ameamua kuwashukuru wa Nigeria kwa support ambayo wamekuwa wakimpatia kwenye ngoma yake mpya kabisa hiyo ya Ololufemi. Ambapo JUX ameandika kwamba "My in-laws love your energy", alafu kaka pale bendera ya Nigeria. Umeona eh? "We will give you a wife soon, don't worry." Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo sasa issue ambayo imetokea bwana ni kwamba JUX bwana ameamua kuwashukuru wa Nigeria kwa the way ambavyo walivyomsupport, na inaonekana kabisa wazi kwamba JUX ame appreciate the way ambavyo wa Nigeria wameonyesha love, wameshow love. Umeona bwana, kwa ameposti video ambayo inamuonyesha yule shosti wa mpenzi wa JUX, tunamzungumzia shosti yake Priscy, alafu akaandika pale chini kwamba "My in-law love your energy", alafu akaandika pale bwana, tutakupa mke soon usijali. Umeona bwana eh? Kwa hiyo sasa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa mujibu wa JUX amedai kwamba anataka huyu rafiki wa Priscy na yeye pia apate mpenzi huku Tanzania. Umeona bwana? Kwa hiyo hapa katika comment section bwana, comment zimekuwa ni nyingi sana. Huyu jamaa anaitwa Eniola kama sikosei. Huyu jamaa anaitwa Eniola, anaitwa Eniola Oluwo Official. Hiyo ndio page yake ya Instagram. Kwa hiyo JUX amemshukuru kwa kuonyesha support kwa sababu jamaa amerekodi video akiwa anaimba wimbo ule wa Ololufemi. Kwa hiyo JUX ameandika hivyo, alafu hapa chini akaandika hiyo caption kwamba anamtafutia mpenzi, ambapo Priscy akaja akacomment hapa, mpenzi wa JUX sasa amekuja kucomment hapa akaandika kwamba "Baby please let's look for a girl with big nyashi for him", akiwa anamaanisha kwamba tumtafutieni huyu jamaa mwanamke mwenye makalio. Alafu ye mwenyewe huyu mshikaji akaja akajibu akasema kwamba "Asante mkwe wangu, please let it be quick." Ameandika hivyo kwamba "Nashukuru mkwe wangu, naomba hilo jambo lifanyike haraka", kwamba huyu rafiki wa Priscy anatafuta mpenzi huku Tanzania. Hiyo ni idea ambayo amekuja nayo JUX. Priscy pia ameiunga mkono. Kwa hiyo sasa moja kwa moja bwana hiyo ndo mchakato ulioanzishwa. Kwa hiyo ni kampeni sasa ya kumtafutia rafiki wa Priscy mpenzi kutoka Tanzania. Sasa ngoja nikusomee hapa jambo ambalo limehappen kwenye upande wa comment section, mambo jinsi yalivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Endo ameandika kwamba bwana "Eni and Bola singing rubbish with confidence." Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana "JUX and Priscy deserve respect button." Kwa mtu akasema kwamba bwana "If you are happy for JUX and Priscy, like here." Kwa mtu akasema kwamba "What are they both singing? The girl own is even worse." Ameandika kwamba huyu jamaa, yani issue ambayo huyu jamaa alichokuwa anakiimba bwana, alikuwa anaimba vitu ambavyo hata havielewi kwa sababu ni lugha ya Kiingereza, yeye ni Mnigeria. Kwa wakati anaimba alikuwa haelewi anachokiimba ni nini. Hebu msikilize hapa.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho huyu rafiki wa Priscy alikuwa anakiimba, yani alikuwa anaimba lugha ambayo haifahamu kwa sababu ni Kiswahili, lakini still amejitahidi kuimba the way ambavyo yeye anachokisikia. Kwa hiyo watu hapa wamekuja wamesema kwamba anaimba rubbish and all that stuff. So ukiendelea hapa kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, why is that lady sing, what is that lady singing? Huyu ameeleza kwamba bwana, huyo bidada anaimba nini? Kwa sababu Eniola will be the chief bridesmaid at the wedding, akiwa anamaanisha kwamba Eniola yeye atakuwa ni wale mamaidi katika harusi ya JUX. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, umejua kuwashika hawa watu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema sasa hiyo ese na we wameipata wapi hawa wenzetu? Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, hiyo ese na we inakuwaje tena, ila huyu tumpeni Nifa, yani kwamba Nifa yule mfanyabiashara hapa Bongo ndo aolewe na huyu mshikaji. Okay, kuna watu wanasema kwamba huyu mshikaji ni mtu wa upinde, ndio maana kuna comment fulani hivi unaweza ukawa uzielewi kama vile ni jokes, lakini ni kwa sababu ya hiyo issue. Okay, mtu mwingine anasema kwamba bwana, umepata njia rahisi kabisa ya kutusua kaka, umetisha. Umeona kuna watu wanasema hivyo wakiwa wanamaanisha kwamba JUX sasa hivi amepata fan base kiulaini kabisa kutoka Nigeria kutokana na hii issue ya mahusiano ambayo yapo na mwanadada Priscy. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, Ibeke manake ni nyashi kumbe. Okay, fresh, tumejifunza msamiati mpya. Kwa mtu mwingine bwana, sent can't slide is the whole mood. Kwa mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba kuna mtu hapa kwamba a beg waiting Obimo they find for these lyrics. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana Matthew all over the sudden Nigeria are vibing to the music that they don't understand the rhythm, rubbish. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba bwana, hiki ni kitu ambacho kimenishangaza. Huyu ameshangazwa kuona kwamba wa Nigeria sasa hivi wanaruka na wana enjoy mziki ambao hata hawaelewi kilichoimbwa ni nini. Kwa mtu mwingine kwamba first of is the lady bukuru bukuru for me any and the food na 5 and 6. Sijui alikuwa anamaanisha nini, amechanganya kidogo huko nadhani na kilugha chao. Kuna mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana she won't okay the second slide give me away. Kuna mtu amekuja kucomment. So in short ni kwamba JUX bwana amefurahi sana kuona kwamba wa Nigeria wanasupport wimbo wake, amewashukuru. Mmoja kati ya wa Nigeria hao ni pamoja na yule shosti wa Priscy, ameonekana hapo akiwa anaimba mm. Kwa hiyo wanasema kwamba na yeye naye pia wanamtafutia mpenzi kutoka huku Tanzania. Lakini kwenye slide ya pili pia kuna bidada naye pia alikuwa anaimba vile vile. Yeah, so it is what it is bwana, ni kwamba Wanigeria wanajitahidi sana kushow love, wameipenda hiyo nyimbo kwa sababu of course ameimbiwa mwenzao Mnigeria mwenzao ambaye ni Priscy. So it is what it is, mambo ni moto kweli kweli huko. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hili? Weka maoni yako hapo chini katika comment section. Hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kila siku. Hakikisha una subscribe, unaweka maoni yako kwa sababu tunakuwa tunasoma kila comment, na pia vile vile ukisubscribe unakuwa wa kwanza kabisa kupata updates zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV on time. So subscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.